So unafika tu, unafika, ukifika pale chumbani, nguo pale, siketi iko pale. Unashangaa marukia. Watu wanacheka. Unaona? Yaani ukiingia katika ulimwengu wa roho hakuna kitu cha siri. Hakuna kitu cha nini? Na ndio maana yani hata kuondoka, unapotoka kule nyumbani unasema leo naenda sehemu fulani. Unajua kuna watu wengi wamefika mahali wamewakatisha tamaa. Wanasemaje? Usiende kwa mchungaji huyu. Nashukuru Mungu nilikutana na mtu mmoja anasema, alafu hanijui. Alafu akasema kwamba nimesikia kuna hapo kuna kanisa fulani la mabati hapo, kuna kachungaji fulani hapo. Nimekutana na mama mmoja anasema pale, yani bwana huyo mchungaji msiende. Mchungaji yule ni mchawi, msiende. Sasa kumbe yule mtu mwenyewe ni nini? Ni mchawi. Kwa hiyo anatumia kanuni hiyo kwa sababu anajua ukienda si unakombolewa, ina maana tayari nyama yao inakuwa. Sasa nikamwambia ngoja niombe, utaona kinachotokea. Baada ya siku mbili tatu namuona na yeye anakuja. Nikamwambia mama, za nyumbani? Akasema salama. Mbona umekuja sasa ulisema na mimi ni mchawi? Akacheka akasema, nilisikia we watu wanaongea lakini mimi sijawahi na kuongea. Waliposema na mimi nikajikuta naongea tu. Tuje kufuatilia maadili yako mama, wewe ni mzuri, mbona uko hivi? Nilipewa kutoka tumboni mwa mama. Sasa ulitaka hawa wasije wakakombolewa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna ugonjwa unatengenezwa mnapokwenda kumpelekea mtu ugonjwa. Kwa mfano kama vile yule mtu wamemfanya figo zake zifeli, wanafanyeje mpaka zifeli?
Maanake huko kuzimu kuna magonjwa.
Kuna magonjwa mengi. Kwa wanaochukua ule ugonjwa
Wanampelekea.
wanampelekea. Unasikia? Yaani ili kukukatisha ndoto zako, wanaweza wakachukua ugonjwa wote wakakupachika. Na wewe ukawa unalizika. Kuna ugonjwa wa wewe wengine sasa mfano wanakupachika ugonjwa mpaka wakiuliza. Unajua kwa mfano leo wakikwambia tu figo zimefeli, wengi wanakata tamaa. Wakati mimi ninachoona kwamba wakikwambia figo zimefeli, kwa sababu wanachotangulia ni kwamba kile chombo kinachokwenda kupima wanakipiga upofu. Yaani sawa na mtu unapeleka upime nyama kwenye kilo, lakini ile kilo lile jiwe walishalipunguza nini? Uzito. Kwa nyama kidogo tu kilo moja. Mpaka na wewe unaona unatikisa na kitu unasema hapa kweli. Kumbe wamefanya nini? Na wao pia ukifika pale tu wanaangalia, wanampeleka kama kuna chombo kinaonyesha kabisa kwamba ndani ya mtu huyu kuna wadudu fulani, ili kisionyeshe kwamba ili wakate tamaa, wanalichukua limdudu wanalipeleka kwenye chombo. Ukishachukuliwa damu yako, akienda kupima, unaona wadudu wanakimbia. Daktari anaandika huyu si negative upo nini tena, alafu anakuletea, utashangaa kumbe wameweka kitu ili ukate tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hebu mwambie jirani hujajifunza kitu. Ya, ili mumfikie mtu na mpaka mumkabe, mnamfanyeje mpaka anakuwa hajielewi? Kwa mfano yule mtu amelala pale, mnamfikia mpaka mnamkaba. Inakuweje mpaka mnamkaba?
Tunaenda kwanza na usinga.
Hebu msikie. Mnaenda?
Na usinga.
Mnaenda?
Na usinga.
Wanaenda na usinga. Wewe unaufahamu usinga? Yeye anaufahamu. Mzee, unafahamu usinga? Mkia wa nyumbu. Mimi ndo nausikilia za hapa, Mnafanyaje? Sikiliza. Wanaenda na usinga. Mnafanyaje?
Halafu kwanza tunampiga nao kichwani.
Wanakupiga pale pale, unapigwa alafu hujui. Baada ya kumpiga
Alafu tunachukua dawa tunampulizia huku masikioni, puani.
masikioni, hapo hapo unapuliziwa masikioni na puani. Alafu yule mtu,
Alafu ndo tunamnyonya hapa.
kwa hiyo yani yule mtu analala kabisa, wanaanza kukunyonya nini?
Kama bila usinga unachukua hata kidamu unaenda una cha mzimu. Mfano.
Unaona, yani kama bila usinga wanakwenda kuchukua damu ya mzimu yule, ya lile pepo, ndo wanakuja kukucholea pale. Wewe unapata usingizi wa kutosha na unabebwa. Jamani, tuwe tunavaa bukta kama hatujaokoka. Unapolala usiku unaweza ukaleta vituko mtaani. So wewe unaona kabisa kwamba kuna hawa wanasema mwewe sijui nini, yaani unabebwa kama kuku au kama kifaranga ndio ukadondoshwa Kariakoo. Ulikuwa na safu. Unajua kuna mama moja hapa alitoka Lindi. Yule mama alikuwa anaitwa nani? Ana? Yule hakimu. Alikuwa kuna hakimu mmoja alikuwa anafanya kazi sehemu fulani. Wazazi wake, mama yake alikuwa kiboko, Emanuela. Amekoswa koswa. Ile siku ya kwanza walimbeba kidogo amwache misitu ya Lindi. Sasa wewe uniambie, akawekwe kule, alafu toka Lindi arudi Rwachini mpaka wapi? Sasa ndo huna kanga mama. Unatembea njiani, si unaenda wapi? I say, tulio kwa Yesu tunalala. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi namshukuru Mungu, nimewaambiaga siku zote nikasema kwamba kama unatafuta dawa umebugi. Kwa mfano, kwa huyu aliyezaliwa na hiyo roho, huwezi ukamzuia kuja kukuharibu, kwa sababu huyu ni automatically. Lakini ili umzuie yule ambaye anakuja kukufanyia tukio, ni wale ambao anakwenda kwa mganga akamezeshwa hirizi. Nilikwambia jana kuna watu wachawi wa aina hizi tatu. Mchawi ambaye anakwenda kwa mganga anamezeshwa kitu. Kuna mchawi ambaye yeye mwenyewe anatafuta miti anafanya. Lakini kuna mchawi ambaye ni automatically amezaliwa kwa damu hiyo. Manake ili ya unganisho wanatoa agano, wanatoa sadaka. Sasa sadaka, si ndio maana ninawaambia kila siku utakuta mtu hivi, kwa mfano huyu ndo amemtoa baba yake na mama yake wakafa, alafu anataka na damu yako wewe. Unaona? Akiishika damu yako na wewe unataka ujikomboe, ndio unachukua shilingi 1000 unatoa sadaka eti ujikomboe. Ametoa baba yake na nani? Ndio maana unaona kabisa Wakristo tunapowaambia uone kabisa kwenda kulifuata agano, alitoa mtu, ametoa ajali. Umeona kabisa kuna ajali zimefanyika na zingine ameongea mmeziona. Sasa wewe wazia, ni mtoto mdogo lakini anaongea mpaka tukio lilipofanyika. Unaona? Mpaka na ninyi mnasema, ah, kumbe na lile. Sasa kwani alikuwepo huko simjue tena? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona? Kwa tayari mnaanza kidogo kuelewa kwamba ni kitu gani. Sasa unapomwambia mtu na kwenda kufanya maombi ya ukombozi, inakuwa ni vita iliyoje? Ni vita iliyoje? Na ndio maana utakuta, mrudishe, nenda pale, nikupe maandiko haya mawili nifanye maombi. Na kuna vitu ningekwambia kule baharini wanaingieje, wanafanyeje, aliongea jana. Bwana Yesu.